Miradi tunayoizindua leo ni miradi ya kimkakati, miradi ya ujenzi wa stendi na soko. Miradi hii nimekwisha sema haikuja kwa bahati mbaya, ni kwa sababu rais wetu amedhamiria kubadili majiji, kubadili miji ili kuweza kupata maeneo ambayo wananchi wetu watafurahia serikali yao. Ukamilishaji wa miradi hii itakwenda kuongeza thamani ya jiji la Mbeya. Tunakwenda kuongeza thamani ya jiji la Mbeya. Dhamira ya miradi hii ni kwenda kuboresha maisha ya Watanzania. Dhamira ya miradi hii ni kwenda kuboresha maisha ya wananchi wa jiji la Mbeya. Mheshimiwa Rais amewafikiria, mbunge wa jimbo hili amewafikiria, na spika wetu amewafikiria. Tukasema tulete miradi hii. Hongereni sana wana Mbeya. Miradi inakwenda kuboresha miundombinu ya usafiri na usafirishaji. Miradi hii inakwenda kuboresha masoko, kujenga masoko mapya na kuboresha masoko ya zamani. Miradi hii inakwenda kuimarisha utunzaji wa mazingira katika maeneo ya majiji, maeneo ya manispaa na maeneo ya miji. Mikataba itakayosainiwa leo ni sehemu ya mradi ya uboreshaji wa majiji, manispaa na miji ujulikanao kama TACTIC. Hivyo nichukue fursa hii kuwakumbusha, miundombinu hii inagharimu fedha nyingi, na ninyi mmesikia hapo. Ni jukumu la kila Mtanzania kuhakikisha kwamba tunaitunza miradi hii, tunaisimamia miradi hii, ili miradi hii iweze kupita katika generation, iweze kupita kizazi na kizazi, waweze kunufaika na serikali yao, serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali inayoongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa Waziri, wewe unasimamia eneo la elimu, eneo la afya, eneo la miundombinu, barabara zetu za mitaa. Hapa Mbeya mjini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, mradi wa TACTIC ambao unahusu ujenzi wa barabara kilomita 23 umeshaanza. Barabara zinajengwa huko mitaani. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunaziona lami na sasa na sisi tunajipa moyo kwamba zile vumbi zilizoko huko mitaani ambayo bado hatujafikiwa, bila shaka tutafikiwa maadamu za TACTIC zimeanza. Tupelekee salamu zaidi ya bilioni 21 alizotuletea za utekelezaji wa barabara hizi, tunamshukuru sana.